Atanuia saumu hata kama ana janaba, atanuia saumu. Hili janaba au hedhi halizuii nia ya saumu. Kutokukoga hakuzuii nia ya saumu. Yaani mtu hawezi kusema mimi siwezi sinuii kwa sababu na janaba. Janaba halizuii nia, wala kuisha kwa hedhi kutokuoga hakuzuii mwanamke kunuia saumu, kwa sababu saumu ya Ramadhani lazima uinuie kabla ya alfajiri. Ukinuia baada ya alfajiri saumu una, lakini hautokula. Saumu una, lakini hautokula. Tunarudi pale kwenye somo letu la jana. Mtu ambaye hakunuia saumu usiku, mtu ambaye hakunuia saumu usiku, alfajiri imemkuta hajanuia, huyu saumu ana, na sheria imemwambia asile, sawa. Huyu sasa akikutana na mkewe mchana wa Ramadhani atapata kafara ile nzito? Hapati kafara nzito, kwa sababu aslan hana saumu, aslan hana saumu. Mtu anayepata kafara nzito ni yule ambaye amenuia usiku saumu, alfajiri saumu anayo, alafu kwa makusudi akakutana kimwili na mkewe, huyu itamlazimu kafara nzito almughalladha. Na kama tulivyosema jana kwamba msafiri akila kwa ruhusa ya safari alafu akakutana na mchana wa Ramadhani na mkewe, maana tunazungumzia mchana hapa, huyu hana kafara almughalladha. Lakini kwa madhhabu ya Imam Shafi, mtu akisafiri mchana hana ruhusa ya kula. Yaani wewe alfajiri ukuwa na safari, safari imekukuta saa 4 au saa 5 ndio unasafiri, wewe uruhusiwe kula kwa sababu umeanza saumu kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye safari. Wewe utakula baada ya kufuta, ruhusa ya safari itakupata baada ya kufutari ile siku uliondoka mchana ile. Sasa hizo siku zinazofuata wewe kula, wewe uko msafiri. Lakini safari imekuanza wewe wakati ushaanza saumu, wewe bado hujaingia kwenye safari. Si tunaelewana? Narudia tena kusema, mtu aliyesafiri alfajiri, jua limechomoza, yeye tayari yuko njiani anakwenda zake, huyu atakula, huyu ni msafiri. Mtu aliyeamka yuko mjini, hana mpango wa safari, safari imemkuta saa 4 saa 5, atakula? Kwenye madhehebu ya Imam Shafi hali huli, kwa sababu wewe ulikuwa huna mpango wa nini? Wa safari. Safari wewe kwako imezuka. Kwa hiyo mchana huu huli mpaka jua lizame uftari. Sasa baada ya hapo sasa uko unakuendelea na safari yako kula. Tumeelewana jamani? Haya.
Shekhe anasema katika vitu vinavyoharibu saumu vile vile, waljununu, na mtu kupanda wenda wazimu, walau lahdha, hata kama wenda wazimu utampata kwa muda fulani, alafu akili yake ikakaa sawa, saumu yake ya siku hiyo imefanya nini? Imeharibika. Tunaelewana jamani? Waljununu, na mtu kupata wenda wazimu, hata kama ule wenda wazimu usichukue siku nzima, ukachukua robo saa tu, alafu akili zake zikarudi tamamu, huyu saumu yake imefanya nini? Imebatilika. Shekhe anasema warida waliyadh billah, na kuritadi. Mtu akiritadi tu saumu yake imeharibika. Yaani mtu hapa akufuru tu, dakika hiyo hiyo akufuru, na haijaisha dakika tena atoe shahada, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Yaani wala usipite muda mrefu, amekufuru muda huu na muda huu katoa tena shahada, hana saumu, saumu ya siku hiyo imeharibika. Lakini kama alikuwa na udhu, udhu hauharibiki. Ya? Wal ighma, huko kwangu hamna wal ighma, ameandika warida. Kwani wal ighma wa? Wal ighma, na kupoteza fahamu. Mtu wale watu wanaoanguka wale kwa maradhi, wanaoanguka kifafa, ndio inaitwa al-ighma. Mtu akianguka akapoteza fahamu, akipata fahamu zake, saumu ya siku hiyo hana, ataiandika, atakuja kulipa baada ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo al-ighma ni kupoteza fahamu, ni sawasawa iwe ugonjwa au umepoteza fahamu kwa kutumia vitu ambavyo vinaondosha akili, wewe saumu yako utakuwa umeiharibu, hakuna saumu. Kwa hiyo mambo hayo ni mambo ya kuzingatia sana. Kwa hiyo ni mambo 10 hayo ambayo mtunzi wa kitabu ametueleza yanayoharibu saumu. Shekhe anasema yustahabu fi saumi thalathatu ashiya, ni sunna kuyafanya mambo matatu wakati mtu yuko katika saumu. Shekhe amesema vitu vitatu, lakini sunna ni vitu vingi, wala si vitatu tu. Lakini kwa sababu hiki ni kitabu cha wanaoanza, Shekhe amesema vitu vitatu. Moja, anasema taajilul fitri, ni kufanya haraka kuftari. Ni sunna kufanya haraka kuftari kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba watu wangu, watu wa umma wangu hawatoacha kuwa kwenye kheri ma ajalul fitra, pale watakapofanya haraka ya kuftari. Lakini inaposema haraka ya kuftari ni kuhakikisha kwamba jua limefanya nini? Limezama. Ile miale sisi haitusumbui, lakini likizama lile kursu, lile tufe la jua, umeliona kabisa pap limezama, alafu humu pembeni zake kukabaki unjano unjano, ule unjano unjano haudhuru.
Sawa? Kwa hiyo mtu yoyote atakayepata hakika kwamba jua limezama, huyo anaweza kufutari hata kama muadhini bado, lakini awe na hakika kwamba jua limefanya nini? Limezama. Ahakikishe jua limezama. Lakini mtu atakayekuwa anashaka jua limezama au halijazama, limezama au halijazama, huyu hatakiwi kula. Kwa sababu ukisema limezama au halijazama, yakini ni nini? Halijazama. Sisi tumeelewana? Yakini ni kwamba halijazama, kwa hiyo usubiri lizame. Na mtu atakayefutari akidhania kwamba jua limezama, kadhania jua limezama, akala, anamaliza kula, anaona jua lile, hasa masika, ha? Jua linatoka kwenye mawingu lile ndio linaishia ishia, yeye kisha kula tende zake tatu eh? Huyu atakuja kulipa hii siku, atakuja kulipa hii siku, hatopata dhambi, lakini hii siku atakuja kufanya nini? Atakuja kulipa. Atakayekula akidhania kwamba jua limefanya nini? Limezama, akala akidhania jua limezama, huyu alafu jua kumbe halijazama, huyu siku hii atakuja kufanya nini? Atakuja kuilipa. Dhambi hana, kwa sababu ghalabati dhann ilikuwa imempelekea kujua kwamba jua limezama, lakini mambo yamekuja kinyume na alivyodhania. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo taajilul fitri, mtu afanye haraka kufutari. Kufanya haraka kufutari, unaanza kufutari na nini? Sigara. Kuna watu wakisikia adhana tu anawasha sigara. Na ndio maana shekhe amesema mambo matatu ni suna, lakini yako mengi. Kuanza kufutari kwa rutab. Rutab. Rutab ni aina ya tende, ukiona kama bado mbichi na upande mmoja kama zimeiva, rutab. Hapa kwetu haziji, lakini sisi tunazo tende za kawaida, ni sawa tu. Ni sunna kuanza kufutari kwa tende, na ndio nilikuwa nasisitiza hapa, watu Ramadhani wagawe tende misikitini, sio wewe unasubiri kupewa tu, toa wewe. Mtu akikosa tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akikosa tende aftari kwa maji, fa innahu tahur, maji ni kitu safi. Tende inakurudishia glucose, inakupa sukari, sukari ambayo haitokuletea madhara, kwa sababu mwili wakati huo utakuwa unahitaji sukari. Lakini maji yanasafisha tumbo na kunywesha mishipa, mishipa ambayo ilikuwa haina maji. Lakini yataondoa na gesi ambayo ilikuwa imejaa kwenye zile utumbo zile, kunakuwa kumejaa gesi kama hakuna chakula. Kwa hiyo ile maji yatakuja yatashusha ile gesi. Kwa hiyo ni sunna mtu akikosa tende aftari maji. Hiyo ni katika kukimbilia kuftari. Mtu amekosa maji, amekosa tende, aftari na kitu chochote halali, sio sigara. Sigara ni haramu, wala sio makuruhu kama wanavyosema watu. Kitu kishakuwa hatari na kinaharibu afya ya mtu, hicho ni haramu, sheria imekiharamisha. Hata kama tamko alikuja sigara ni haramu, kitu chochote chenye madhara ni haramu kukitumia.
Kwa hiyo umekosa tende, umekosa maji, haya kilichopo mbele yako, lakini kisiwe ni kitu chenye madhara. Sawa? Baada ya hapo uombe dua. Dhahaba dhamau wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Mtume anasema dua ya mwenye kufungwa hairudishi patupu. Dhahaba dhama, kiu kimeondoka, wabtalat al-uruq, na mishipa imenyonya yale maji, imeshiba, wa thabata al-ajru insha Allah. Na namwomba Mwenyezi Mungu malipo ya saumu yathibiti kwa mapenzi yake yeye. Kisha leta dua unalolitaka wewe sasa. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa bika anabtu, na mambo kama haya. Lakini anza hii iliyothibiti kwanza. Hii ni dua vile vile, hii ya mwisho nimeisoma, lakini hii ina illa. Lakini madhali ni dua, we huisomi kama sunna, unaisoma kama dua. Kisha muombe Mola wako pepo kabla hujaomba dunia, kwa sababu adunia zaila, dunia ni yenye kuisha, utaondoka, utaiacha. Omba kule unakoelekea, kisha muombe Mola wako pepo. Jiombee mwenyewe na familia yako na Waislamu wote kwa ujumla. Usiwe mchoyo. Ni katika maandalizi ya Ramadhani hayo, kuomba dua, kuwaombea wenzako wakati hawajui kama wewe unawaombea. Yale mazuri unayowaombea, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe kabla ya kuwapa wale ambao. Sasa wewe unaswali msikiti huu unashindwa kuombea hata waumini wenzio wanaoswali msikiti huu. Yaani wewe unaomba dua, Mwenyezi Mungu nisamee mimi na familia yangu na wake zangu na wazazi wangu na waliotangulia katika jamaa zangu na waliotangulia katika Waislamu wote. Unisamehe mimi na Waislamu wote na waumini wa msikiti wangu tunaoswali. Hey! Waombee na waumini mnaoswali nao. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kama Mtume kachinja mbuzi mmoja kwa ajili ya familia yake na kachinja mbuzi mwingine kwa ajili ya umma wake, mbuzi mmoja tu, lakini Mwenyezi Mungu akasema huyu mbuzi mmoja huyu hawaenee watu wa umma wangu wote. Haya, hata tungepewa nyoya moja moja ningetotosha. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu si Asumani, ukiomba Mwenyezi Mungu anawageia wote. Sasa kabla hajawapa wale ambao wewe umewaombea, anaanza kukupa wewe ambaye umeomba. Sasa raha iliyokuwaje? Na Omar anasemaje? Ombeni tu, dhamana ya kujibiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kisha iweka. Kazi ni wewe kuomba tu. Uduuni astajibu lakum, niombeni mimi kazi yangu ni kukujibu. Hakuna dua unayoomba ikapita bure hata siku moja. Wewe kazi yako ni kuomba tu, dhamana ya kukujibu Mwenyezi Mungu ameshachukua. Uduuni astajibu lakum, nyie niombeni tu, mimi kazi yangu ni kujibu. Sasa kukujibu sio mpaka upewe hapa uone. Kukujibu anajibu vile ambavyoona wewe utapata maslahi. Wewe ni kama mtoto, wewe unataka haya hapa baba baba. Mwenyezi Mungu anajua huyu mja wangu huyu anakuja akhera, hizi dua zangu zote nimwekee huku huku huku. Sasa wewe huku unalalamika tu, mimi naomba kila siku wala sipewi, naomba kila siku wala sijibiwi. Hakuna dua lisilojibiwa. Kama kajibiwa Ibilisi laanatullahi alayhi, utaacha kujibiwa wewe unamsujudia Allah? Haiwezekani hata siku moja. Sawa? Kwa hiyo utaomba dua baada ya kuwa umefanya nini? Umefutari. Sheikh anasema na jambo la pili, wa taakhiru suhur, na kuchelewesha daku, na kuchelewesha daku.
Daku linatakiwa liliwe angalau kuanzia nusu ya usiku kwenda mbele. Sio wewe unatoka tarawehe unaenda nyumbani unakula afu unasema nimekula daku. Lile sio daku. Lile sio daku. Wewe umekula chakula cha usiku, sio daku. Daku angalau kuanzia saa 7 kwenda huko, hilo ndio linahesabika nini? Daku. Sawa? Na daku sio lazima ushindie mchele. Kuna watu wana afya bwana, saa hizo mtu anaamka anaupiga kikweli kweli. Kuna watu wana afya hizo. Lakini sio lazima. Wewe hata kama utaamka huo usiku ukala matunda, umekula daku. Umekunywa maziwa, umekula daku. Umekunywa juisi, umekula daku. Umekunywa maji, umekula. Zote hizo ni daku. Sasa wewe kama una afya ya kupiga mchele, na kuna watu sasa hiyo wanasonga ugali. Kuna vidume sasa hiyo piga ugali kisawa sawa. Mimi nikipiga ugali namna hiyo au mchele sinyanyuki kesho. Kesho nitakuwa nalala tu, siwezi kunyanyuka. Lakini kuna watu wako fiti mashallah. Maana tusiwapige ainu bwana. Mashallah. Hao waendelee tu. Na hii ndio tofauti ya saumu yetu sisi na saumu ya watu waliopita. Hata maswahaba mwanzo wa saumu walikuwa hawaruhusiwi kula daku. Walikuwa wakishafutari tu basi mpaka kesho futari nyingine. Ukifutari basi. Na hiyo muda wa kufutari ukilala haujafutari, hamna kula tena mpaka jioni kesho. Sawa? Sahaba mmoja katoka maskini na kazi ngumu, karudi nyumbani. Mkewe ndo anaandaa futari, yeye kajiegemeza kalala. Ukilala basi, ukiamka hakuna kula tena. Yule bana imebidi tena ndo akomae mpaka kesho tena jioni. Ikaletwa sasa sheria ya kula daku. Sasa kula daku kwenyewe tulikoletewa sheria, mtu anakula daku saa 4. Daku linaliwa saa 4, saa 4 usiku. Yaani mtu anatoka tarawehe ndo anakula daku. Hili sio daku. Hiki chakula cha usiku tu. Kwa hiyo amka ili upate sunna ya kula daku. Mtume anasema fa inna fi sahuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Ili upate baraka uamke usiku huo ule daku, hata kama utakunywa maji utakuwa umepata baraka. Baraka tunajua maana yake, majmaul khair. Baraka ni kitu kilichokusanya kheri nyingi, yani ni mfuko ambao ndani yake una kila aina ya kheri, ndio unaitwa baraka. Kama vile ambavyo birika ni majmaul ma, birika ni sehemu ya kukusanya maji, kulateni tunaita lile sehemu inakusanya maji. Na baraka ni chombo kinachokusanya kheri, ndio kinaitwa baraka. Sasa wewe unapokuwa huli daku umejinyima nini? Umejinyima baraka. Kwa hiyo wataakhiru as-suhur, na kuchelewesha kula daku. Na tunaposema kuchelewesha kula daku, kabla dukhuli alfajiri sadiq, kabla ya kuingia alfajiri ya kweli, uwe tayari umeshamaliza kula nini? Kula daku. Na kipimo, matabi wameuliza maswahaba, kati ya kumaliza kula daku mtume na kuswali ilikuwa inachukua muda gani? Maswahaba wakawaambia matabi, ni kadiri ya mtu kusoma aya 50. Aya 50 unasoma kwa dakika ngapi? Aya 50 dakika ngapi unasoma?
Ha? Tano tena huyo mtu mzito. Dakika 5 umemaliza kusoma aya 50. Maka juzuu nzima mtu anasoma dakika 15 amaliza. Mtu mzito sana anasoma nusu saa, juzuu kamaliza. Yule anayesoma anajua kusoma kila wakati kila wakati dakika 20, dakika 15 juzuu imeisha. Wale mahafidh kabisa wale dakika 10 tu juzuu kishafanya nini? Kaimaliza. Kwa hiyo shekhe akisema kwamba na kuchelewesha kula daku kwa maana isije ikakukuta alfajiri wewe unafanya nini? Unakula nini? Unakula daku. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alivyokuwa na huruma. Kasema mtu akisikia adhana na tonge liko mkononi kwake asiliache, alimalizie. Maana tonge likishakuwa hapa mkononi kulirudisha tabu. Kulirudisha tabu. Sisi tumeelewana? Lakini sio sasa na wewe unasubiri karibia na adhana, umeshaangalia unasema ngoja nishike tonge. Sasa wewe unafanya kusudi. Wewe unafanya kusudi. Hili adhana imepigwa na wewe unamumunya tonge, usiteme. Sheria inakwambia usiteme. Maliza, malizie hilo tonge. Usiteme hilo tonge, malizia. Na kama ulikuwa nalo hapa mkononi, maana wewe mroho huku hujameza na lingine liko hapa. Mtume anasema na hili usilirudishe hili, ili limalizie hili. Na mtu mwingine akauliza, sasa na mimi kama ndio niko kwenye jimai na mke wangu nasikia adhana, wewe tunakwambia utoke. Hatujui utamaliza saa ngapi hapa. We toka. We toka. We haifai kuendelea. Naam. Adhana ya pili tunazungumzia sisi. Adhana ambayo ni alfajiri. Adhana ya kwanza ndio inakwambia ule daku. Adhana ya kwanza kazi yake ni kukwambia kula daku. Ndio wakati wa daku sasa. Adhana ya kwanza inaadhiniwa kwenye saa 10:30 hivi. Ile unagonga daku, unatawadha, unapata rakaa kabla ya adhana ya pili. Yaani unakula daku na unapata muda wa kuswali vile vile. Kiamu laili au tahajjudi unasema. Unafanya tahajjudi hata ukipata rakaa mbili, ukipata nne ni sawa tu. Shekhe anasema watalku alhujri min alkalam, na mtu akifunga aache hujri min alkalam, aache maneno machafu, aache maneno machafu. Mtu akifunga asiwe na maneno machafu, matusi, umbea, kusengenya, kusema uongo. Hivi vitu yunafi saum, vinakataana na saumu. Na ni sunna kama mtu amefunga akamwona mtu anamfanyia vitu vibaya, ni sunna amwambie mimi nimefanya nini? Nimefunga. Wa insabahu ahadun falyakul inni saimun, inni saimun, inni saimun. Mtu amwambie mimi nimefunga, hii ikiwa ni funga ya Ramadhani, amwambie mimi nimefunga. Lakini ikiwa ni funga ya sunna, aseme kimoyo kwamba ikiwa nakataa ria, manake Ramadhani hakuna ria, kila mtu kafunga. Unaweza ukamwambia mtu inni swaim, ni sunna, sio lazima, ni sunna wala si lazima.